Naam, hujambo, karibu katika Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV, tukuletea yale machache yaliyojiri kwa kutwa nzima. Ninayokaribisha hii leo mimi ni John Maganga, nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa, halikadhalika michezo na burudani. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema serikali itaendelea kukiboresha Chuo Kikuu Huria ili kiweze kutoa elimu bora na kuwajengea wahitimu uwezo wa kujiajiri na kushindana kwenye soko la ajira.
Dr. Mpango ametoa ahadi hiyo alipotembelea makao makuu ya Chuo Kikuu Huria yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam na kuzungumza na uongozi, wafanyakazi na wanafunzi wa chuo hicho. Dr. Mpango amewasisitiza wanataaluma kusimamia ubora wa taaluma inayotolewa chuoni hapo kupitia elimu masafa ili kuhakikisha hadhi ya chuo na elimu ya Tanzania inalindwa.
Alafu ghafla mwaka mmoja mnaambiwa sasa mna nafasi 20. Sasa ile miaka ambayo kuna wanafunzi wazuri sana, amemaliza angeweza kabaki chuoni kuwa mhadhiri, haajiriwi, anatoka anapata kazi sehemu nyingine. Baadaye tunakuja kuajiri watu wengi kwa mkupuo mmoja, tunakuta wale wazuri na wale ambao si wazuri sana.
Aidha, amefurahia mafunzo yanayotolewa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu kupitia TEHAMA na kuagiza wizara kuhakikisha wanapata vifaa vyote vinavyohitajika.
Kuna msukumo baadhi ya maeneo kwamba GPA mwanafunzi asifeli ili tuendelee kupata hela za kuendeleza chuo. Kwa hiyo kuna GPA na GPA. Kwa hiyo hatuwezi kutumia GPA tu. Chuo kitaangalia mtu aliyefaulu vizuri, afanye presentation, tumsikilize, halafu tumwajiri. Na hata walimu wa kawaida kutakuwa na mkakati mwingine mzuri zaidi. Na vile vile
Pia amemtaka Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda na uongozi wa chuo hicho kushughulikia malalamiko ya ubora wa baadhi ya wahitimu wa chuo kwa kuwa utendaji wao kazini hauendani na vyeti, jambo ambalo amesema inawezekana wanaandikiwa ripoti.
Kwa instituted. Kwa sasa hivi tunafanya kama tunajifungia ndani, mtu ana defend PhD yake, ana defend masters. Nchi nyingine ni public, watu wanakuja wanaangalia, wanahakikisha kwamba wamekiandika hicho. Kwa hiyo haya yote Mheshimiwa Makamu wa Rais tutayafanya kwa sababu chini ya uongozi wetu.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo Kikuu Huria, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, amesema chuo hicho ni muhimu katika utoaji elimu hasa kwa watumishi wanaokosa muda wa kuhudhuria masomo na kuongeza kwamba ziara ya Dr. Mpango imekuja wakati muwafaka. Nikiripotia Mlimani TV, Asia Humudi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hakuna mwanafunzi atakayeshindwa kwenda shule kwa sababu ya uhaba wa madarasa na madawati baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Makalla ameyasema hayo wakati wa ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari Misitu, Kerezange na Liwiti wilaya ya Ilala, ambapo ameshuhudia ujenzi wa madarasa yakiwa kwenye hatua nzuri.
Nimekuja kuona, kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa. Tupo katika operation ya kujenga madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuondosha ama kupunguza kabisa kero ya upungufu ya madarasa ya watoto wetu.
Katika ziara hiyo, Makalla amepokea taarifa za mwenendo wa ujenzi kwa wilaya ya Ilala ambapo jumla ya shilingi bilioni 6.2 zilitolewa kwa ajili ya madarasa 310 ya magorofa na mtawanyiko kwenye shule 34.
Wanafunzi 88,246. Hawa wanahitaji madarasa na madawati. Na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais, bila fedha hizi pangekuwa kushikana mashati. Lakini nimefurahi kwa kazi hii kubwa niliyoiona hapa iliyofanyika. Utaratibu huu wa kuleta fedha moja kwa moja, leo mkuu wa shule anawajibika na kutoa taarifa safi kabisa. Niwapongeze sana. Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri, uwajibikaji mzuri, na unakuta wanasimamia vizuri. Tumeshakubaliana darasa moja shilingi ngapi likaje, angalieni pale wamejiongeza hela hiyo na kaofisi wamechomekea pale pale. Safi kabisa. Sasa Nilikuwa na maono tofauti. Nikasema hawa Ilala wamepewa madarasa mengi.
Amesema halmashauri ya Ilala inakadiria kupokea wanafunzi watakaoanza masomo Januari mwakani kwa shule za awali 5700, msingi 25,400 na kidato cha kwanza 30,500 na kuagiza ujenzi wa madarasa hayo ukamilike kwa wakati.
Wanafunzi wa awali watakuwa 25,971. Darasa la kwanza wanafunzi 82,926 na kidato cha kwanza wanafunzi 88,246. Hawa wanahitaji madarasa na madawati, na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais, bila fedha hizi pangekuwa kushikana mashati.
Ziana Kilua, Mlimani TV.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema kuwa zoezi la utambuzi wa mifugo nchini ni la lazima na kuwataka wafugaji waanze kufuga kisasa na kuachana na ufugaji wa mazoea ili kupata mifugo bora itakayotoa nyama inayoweza kuuzwa katika soko la ndani na la nje. Mwandishi wetu Happiness Mremi kutoka Morogoro anayo taarifa hiyo kiundani.
Baada ya kutembelea na kuzindua mradi wa machinjio ya kisasa ya Nguru Hills mkoani hapa, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki ameeleza hayo na kusema kuwa kupitia miradi hii Wizara ya Mifugo na wafugaji kwa ujumla watanufaika. Hivyo ni vizuri wafugaji hao wakianza kufuga kisasa ili waweze kuzalisha nyama itakayoweza kushindana na soko la kimataifa.
Tunakabiliwa na mambo mengi kama dunia. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatukabili, ongezeko la binadamu, ongezeko la watu linatukabili. Kwa lazima tubadilike kwa namna ya ufugaji wetu. Lazima twende kwenye kufuga kwa tija. Kufuga kwa tija maanake unakuwa na mifugo sio mingi, lakini ni mingi ukipeleka sokoni. Unakuwa na mifugo ambayo utaiweka kwenye eneo linalotosha.
Aidha, mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF akaeleza uwezo wa machinjio hayo na kusema kuwa mradi huo umegharimu jumla ya dola milioni 15 za Kimarekani.
Mradi huu kama nilivyosema hapo awali unalenga masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi. Ni matarajio yetu kuwa 80% ya soko itakuwa nje ya nchi na 20% ni kwa ajili ya soko la ndani. Soko la ndani litalenga wateja wote wakiwemo wananchi wanaozunguka machinjio haya, lakini pia maeneo ya jirani na machinjio haya.
Bodi ya wadhamini na management ya mfuko tunakuhakikishia kuendelea kushirikiana na wabia wenzetu ili kuhakikisha mradi huu unatimiza malengo yaliyokusudiwa kama ilivyoainishwa.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa akaeleza jinsi mkoa ulivyojipanga kuwawezesha wafugaji kufuga kisasa.
Kwanza tumetenga ardhi ekari 30,000. Lengo letu ni kutengeneza ranchi za hadhi ya wastani kama hii 5 ili mifugo iwekwe na kunenepeshwa. Hii ardhi watu wengi baada ya kuitangaza wanakuja wanaondoka, lakini tunawatathmini, hatutaki vishoka wa kukaa na ardhi bila kuifanyia kazi. Tunataka watu wazuri ambao kweli watawekeza, wenye mtaji ambao watanunua ng'ombe kwa wafugaji wetu wadogo wadogo, wawanenepeshe, halafu wawauzie Nguru Hills.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa upande wa habari za kimataifa, polisi nchini Zambia imegundua miili 27 ya watu wanaodhaniwa kuwa ni wahamiaji walioingia nchini humo kinyume na sheria wakitokea Ethiopia na Somalia. Mwandishi wetu Abdi Jafari ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Polisi nchini Zambia imegundua miili 27 ya watu wanaodhaniwa kuwa wahamiaji walioingia nchini humo kinyume cha sheria kutoka Ethiopia na Somalia. Mtu mmoja aliyekuwa bado yuko hai wakati alipopelekwa hospitalini, kwa mujibu wa msemaji wa polisi Dani Mwale. Sababu hasa ya vifo vya watu hao haijafahamika, lakini inafikiriwa huenda walikosa hewa wakati wakisafirishwa. Zambia imekuwa ikipambana na biashara haramu ya binadamu kwa miaka kadhaa hivi sasa. Kwa mujibu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, Zambia imechukua wakimbizi zaidi ya 100,000 kutoka mataifa ya jirani Kongo, Burundi, Angola na Rwanda kwa viwango vya maeneo hayo ya kusini mashariki mwa Afrika. Nchi hiyo inachukuliwa kuwa tulivu zaidi kisiasa. Hata hivyo, Zambia inapambana na kiwango kikubwa cha umaskini na utapiamlo, pia madhara ya tabia ya nchi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema anatazamia kuwa jeshi la nchi yake litaanzisha tena mashambulizi katika maeneo yaliyokamatwa na Urusi baada ya hali ya hewa kuboreka. Amesema kipindi hiki cha mpito kutoka anguko kuelekea majira ya baridi sio mwafaka kwa magari ya kivita yanayotumiwa magurudumu ya minyororo. Hayo yanabainishwa na Waziri Reznikov katika mazungumzo na mwenzake wa Switzerland Pan Johnson katika mji wa kusini mwa Ukraine wa Odessa. Na bunge la Ujerumani litajadili uchunguzi ulioanzishwa juu ya kundi la kigaidi lenye itikadi kali za kisiasa ya mrengo wa kulia linalotuhumiwa kuwa na azma ya kuipindua serikali. Kamati ya masuala ya kisheria ya mambo ya ndani zinakutana katika kikao maalum. Baada ya wabunge watapata fursa ya kuuliza maswali juu ya uchunguzi huo kwa kamati ya udhibiti bunge ambalo itafanya kikao cha faragha. Washtukiwa 25 miongoni mwao akiwemo mbunge wa zamani walikamatwa wakihusishwa na kundi hilo. Abdi Jafari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, mkusanyiko huo wa habari za kimataifa unatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni habari za michezo na burudani. Klabu ya soka ya Simba imepangwa kundi C kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na klabu ya Raja Casablanca nchini Morocco, Horoya ya nchini Guinea na Vipers kutoka nchini Uganda. Kwa upande wa kombe la shirikisho, wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano hayo, Yanga imepangwa kundi D pamoja na TP Mazembe ya DR Congo, US Monastir ya Tunisia na Real Bamako ya nchini Mali. Mwenzangu Halima Mawenge alifanya mahojiano na wachambuzi wetu hapa na wametoa maoni yao kuhusiana na makundi waliopangwa Simba na Yanga.
Hii leo tumeona draw ya CAF Champions League au unaweza kusema ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeshuhudia klabu ya Simba wawakilishi pekee katika klabu bingwa Afrika wakipangiwa na Horoya, wakipangiwa na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Kwangu mimi nafikiri Simba wapo katika grupu ambalo sio rahisi na sio gumu sana, kwa sababu unavyozungumza Raja Casablanca ndio mabingwa watetezi wa CAF Champions League kwa msimu uliopita. Kwa upande wa Vipers wako na kikosi kizuri. Katika msimu ya karibuni tumeweza kuona kuna namna ambavyo wameamua kuboresha kikosi chao. Kwa upande wa Horoya nadhani ni kama Vipers ni moja ya vilabu ambavyo siku za karibuni kuna uwekezaji mkubwa zaidi wameufanya katika klabu yao kuhakikisha kwamba wanakuwa na mafanikio makubwa zaidi katika haya mashindano ya kimataifa. Ukizungumzia kwa upande wa klabu ya Simba wenyewe binafsi, nafikiri Mwalimu Mgunda anapaswa kufanya marekebisho kadhaa katika kikosi chao. Yes, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kama kina Clatous Chota Chama, akina Moses Phiri, akina Inonga, lakini nafikiri kuna baadhi ya maeneo wanapaswa kuboresha hasa katika eneo la washambuliaji. Hivi sasa wanamtegemea zaidi Moses Phiri.
Leo tumeshuhudia draw ikichezeshwa klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Nitaangalia kidogo kwa upande wa group la Yanga ambalo wapo wao. Yanga amepangwa na TP Englebert Mazembe, yupo na Bamako ya Mali pamoja na Montesario ya Tunisia. Tukigusia kidogo kwa issue ya TP Mazembe, maana ni special case. Kwa historia tangu TP Mazembe imeanzishwa, timu za Tanzania sijawahi kumfunga. Either TP Mazembe awe mzuri au awe mbaya. Yaani awe na kiwango kizuri au kibovu. Timu ya Tanzania haijawahi kufunga. Ushindi pekee Tanzania ambao wanaopataga kwenye dhidi ya TP Mazembe ni draw. Tumeshuhudia alivyokuja siku ya Simba Day, alicheza na Simba, wakaonesha kiwango kizuri kile msimu uliopita. Kwa hiyo japo sasa hivi tunasema labda TP Mazembe imedrop kwa kiwango, lakini Yanga sija akasema labda TP Mazembe amedrop basi tutaweza kupata ni kibonde mwenzetu. Hapana, TP Mazembe yuko vizuri. Ukija kwa mtu kama Montessori, yeye ni timu ambayo wako vizuri. Wao ndio wamemtoa bingwa tunasema mtetezi ambao ni kutoka Morocco, RS Berkane. Kwa hiyo hii grupu Yanga asiingie kama kwa kujiamini sana kuwa amekutana na watu ambao labda anaweza akawamudu. Hata hii Real Bamako ya Mali sio timu ya kusema labda ni ndogo. Unajua timu mpaka ifike group stage ipo serious, ni ina kitu imekionyesha. Kwa hiyo Yanga kwenye group lake hajakutana na watu wa rahisi. Ni watu ambao akiweza kuweza kuwamudu vizuri nyumbani, afu akienda away awe anatafuta tu draw, inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo group lake liko utasema 50-50. Anaweza akalimudu, at the same time pia anaweza asilimudu. Inategemea na kocha Nabi anachanga vipi karata zake. Tukigusia kidogo kwa Simba, yupo dhidi ya Raja Casablanca, yupo na Horoya pamoja na Vipers. Simba cha kwanza kabisa kuingia kwenye mechi za kimataifa anatakiwa atafuta wachezaji wenye spirit, fighting spirit. Misimu minne nyuma tuliona Simba ilikuwa ikicheza mechi za kimataifa inaingia kwa kujiamini. Lakini this time mechi za kimataifa tunaweza kusema labda kwa kuwa amekutana na timu ambao ni average team, unakutana na timu labda waliocheza nazo ni mpaka kufikia group stage ni wamezimudu, lakini huko anapoenda kukutana na watu ambao wapo serious. Kwa hiyo kocha Mgunda kwenye dirisha la usajili dogo pia na pamoja na uongozi wanatakiwa wafanye selection nzuri ya wachezaji, waangalie sehemu ambazo zinaweza zikawasaidia mechi kimataifa. Sehemu ya kwanza wanasema ni mshambuliaji, pia kuna beki. Simba anakuwa amemtegemea sana muda wa Mohamed Hussein Zimbwe, lakini anatakiwa mtafutie pia mbadala wake ambaye anaweza kucompete vizuri.
Aidha, filamu ya Still Okay to Date ni moja kati ya filamu ambayo imeingia katika vinyang'anyiro vingi zaidi, na hapo awali nilizungumza na Kefa Igilo ambaye yeye ni mtayarishaji wa filamu hiyo.
Yule aliyepita atakuwa kuna code ambazo zitatolewa, watu wataweza kupiga kura. Kwa hivyo tunawahamasisha jamii waweze kuziunga mkono tuzo hizi za filamu ambazo zinaandaliwa na serikali kupitia bodi ya filamu ili waweze kuwachagua wanaowapenda waweze kushinda katika kinyang'anyiro katika nafasi mbalimbali, kategori mbalimbali.
Mashabiki wangu ambao kwa namna moja au nyingine ndio ambao wamenifikisha hapa. Sasa nyinyi mashabiki nyie ndio ambao mtakaonifanya mimi nipande tena na nichukue nafasi ya upcoming actress. Na
Sasa tushapambana, wameona tumepambana, sasa jambo liko mezani kwao. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba, niendelee kusema kwamba jambo liko mezani, tunaomba kura, nafikiri taratibu zitafuata kuweza kujua namna gani ya upigaji kura.
Kefa, karibu sana Mlimani na hongera sana. Juzi tumetoka kupokea tuzo kule Kenya, Kalash International Awards ya televisheni na filamu. Bila shaka hiyo iko vizuri kwako.
Ni kweli kabisa.
Lakini pia umekuwa nominated katika vipengele 8 katika tuzo za filamu hapa Tanzania ambazo zimeandaliwa na bodi ya filamu. Kwanza sitakusema unajisikiaje, lakini kipi bora zaidi katika filamu yako Still Okay to Date mpaka umekuwa nominated katika vipengele 8 tofauti? Kipi ambacho umekifanya bora zaidi kwenye filamu?
Nadhani ni upekee wa simulizi ambayo tumeichagua kwenda nayo hiyo story ya filamu, kwa sababu ni story ambayo watu wengi wanatamani kuziona zikifanyika hapa nyumbani. Kwa hivyo sisi tukatumia huo kama upenyo au wazungu waseme breakthrough ya kuweza kuwapa watu burudani waliokuwa wanaitaka. Lakini pili ni ubora wa filamu yenyewe na ubora wa waigizaji, kwa sababu ukiitazama unaweza ukaona kabisa kwamba kweli tasnia ya filamu imeanza kukua na kuna utofauti na filamu zingine.
Ulivyokuwa unahojiwa na televisheni kadhaa, umesema kwamba ulitamani kutumia zaidi vijana kwa sababu vijana wana chachu tofauti. Kwenye filamu yako Still Okay to Date, Still Okay to Date kupitia vijana.
Yeah, ni kweli kabisa. Matokeo yamekuwa vile ambavyo mimi nilikuwa nimetarajia pamoja na wenzangu wakati tunaandaa filamu hii, kwa sababu vijana kwanza ndio watazamaji wakubwa wa haya maudhui. Kwa hiyo kuwatumia wao ni kwamba tumewasilisha. Kuna ile wanasema fasihi sijui ni kuwasilisha mawazo yaliyo katika fikra ya binadamu. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa kuwasilisha kile ambacho vijana walikuwa wanakihitaji, lakini pia hata mapokeo, kwa sababu ni filamu inayohusu vijana. Kwa hivyo wao wamejihisi wamewasilishwa zaidi, na pia sio tu kwa filamu hii bali kwa kazi zangu nyingi zitakazofuata nitapenda kutumia vijana zaidi, kwa sababu impact yake imekuwa ni kubwa. Kwa hivyo ukiona kitu kama kimefanya vizuri, unachukua uelekeo huo huo.
Chanzo cha hadithi Still Okay to Date kipi chanzo chake?
Chanzo chake naweza nikasema ni malezi.
Ni familia.
Yaani kuna story umeitoa sehemu gani hasa ulipokuwa unatengeneza?
Ukitazama
Kuna sehemu uliona kwamba hapa kuna hii story natamani ni address kwa jamii?
Hakukuwa na sehemu specific, lakini kutokana na life experiences na mambo ambayo tunayopitia, ndio maana nikasema ni malezi, kwa sababu leo hii familia nyingi vijana wako huru kuzungumza kuhusiana na hali zao za kimahusiano kwa wazazi, na wazazi pia hawataki kutaka kujua au wanaogopa kuuliza vijana wao hali zao za kimahusiano. Umeona? Kwa hivyo hiyo sintofahamu ambayo ipo kwenye familia zetu ndio ikapelekea kuja na hili wazo la Still Okay to Date, na matokeo yake watu wakajikuta kweli ni story ambazo wanaishi nazo vijana ambao wametazama, unakuta wanakuja na comment like, hiki mlichosema ni kweli kwamba mimi siwezi kuzungumza na mamangu au siwezi kuzungumza na mzazi wangu na kumwambia bwana, niko kwenye mahusiano na date na fulani, at least mzazi aweze kumjua huyo binti ana tabia gani hivyo.
Sawa, Kefa, swali la mwisho kwa leo, ukitoa pesa ama mtaji ambao umeuzungumza hapa, kati ya hivi vinne, I mean soko, wasanii wenyewe, watengenezaji, I mean ujuzi ambao watengenezaji wanatumia, mfano wazalishaji, waandishi na wengine wote, lakini pia na hadithi, kipi ambacho kinakwamisha zaidi maendeleo ya filamu nchini kwa kweli ambacho umekiona?
Hivi vitu vinarandana, vinatofautiana tu kipaumbele. Kuna kimoja kinaweza kikamtangulia mwenzake, afu vingine labda vikafungamana, yani haviko kwenye mpangilio mzuri. Lakini naweza nikasema kwanza kinachokwamisha, kama nilivyosema awali, ni mtaji wa kutengeneza filamu, kwa sababu unaweza ukawa una wazo zuri sana, hela unayo hauna. Mimi nimekaa na wazo langu takriban miaka 2 tangu nilivyolitengeneza, kuweza kuhakikisha natafuta mtaji na nini kuweza liweze kuonekana, kushirikisha watu, jamani nina hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo mtaji kwenye filamu it's money oriented business. Huku hakuna ile kusema mimi kama producer najitolea, hakuna. Umeona? Kwa hivyo kama unataka kutoa kitu kizuri, naweza nikasema kipaumbele cha kwanza ni mtaji wako una ukubwa gani. Baada ya hapo sasa hivi vingine vinafuatana. Umeona? Kwa sababu ukishakuwa na uhakika na mtaji, hata watu wengine watakushauri, watakwambia kulingana na huu mtaji wako, hii story yako haiendani na mtaji, badilisha aina ya story. Umeona? Kwa hiyo utabadilisha, utafanyia kazi. Kulingana sijui na hiki, badilisha soko lako, labda sasa itabidi ufanye commissioning au labda ufanye licensing. Kwa hiyo kila kimoja ukishakuwa na mtaji au ukishajua uhakika wa mtaji, unaweza pia ukadetermine hadi aina ya soko ambako utakapoenda kuuza filamu yako.
Labda kwa kumalizia tu hapo kwa uchache, kati ya hivyo vinne tena, kipi ambacho ulikitumia kama mbinu kufanya filamu yako ya Still Okay to Date kuwa bora, labda kuwa bora na kufanya iende mbali zaidi?
Mtaji,
Ulitumia bado mtaji?
kwa sababu sisi tulihakikisha tunajiwekeza mpaka kwenye marketing yake ya filamu. Kwa hivyo hatukuishia tu kwenye post production, lakini tulikuwa mpaka na budget ya marketing na distribution.
Na mtazamaji, mazungumzo hayo na Kefa Igilo yanahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya watu wote ambao wamehusika kuandaa Dunia Duara kwa siku hii ya leo, mie ni John Maganga, nikuage tu mpaka wakati mwingine, kwa heri.